Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona wale mashabiki ambao juzi wana Together tuweza kuwaletea hapa story, ilikuwa juzi
Ilikuwa ni juzi juzi, kitu kama hicho ya.
jana juzi kwamba wale mashabiki bwana ambao walitokea kule Kawe na kuja wanakimbia mpaka kwa Diamond.
Okay.
Baada ya pale nini Diamond tukaona amewapatia pesa za kurudi kama nauli na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Sasa wale jamaa bwana kuja pale Karima Story kwake imekuwa ni kosa, sio kuwapa hela, kitendo cha wale jamaa kuja pale.
Hapendi Cha wale kuja pale, Kalima Story akasema hapana, kwa nini wamekuja? Eh, mashabiki wamempenda mtu, wanakuja hadi kwake, wanakuja kumuona. Ni kawaida, ni mapenzi ya wasanii. Kuna watu wengine mpaka wanaliaga mpaka wanakufa, wanalia ni kwa sababu ya mtu fulani. Tumeona hata ule mshikaji ule huyo ambaye alienda kumkumbatia Diamond pale mpaka akamchumu kwenye kifua. Kuna show tofauti tofauti shai kuona The Wako Jako, Michael Jackson alikuwa anapiga show moja. Kuna mdada mmoja alitoka kule analia, walinzi wanamzuia, lakini Michael Jackson akamruhusu mwachini aingie. Alipo mwachini apande jukwaa, alipopanda yule mdada akamng'ang'ania, alimkumbatia mpaka mshikaji akashindwa balance ya kuimba. Unaona? Kwa maana yake ni mapenzi, mahaba mazito. Yaani mtu anampenda. Siku nikutana nikikutana na Mondi mimi, unakuta pale kwenye watu ambao wanamshangilia wamekuja kumfuata Diamond mpaka pale. Wenye mahaba kabisa wamo karibia hata 20 ndio wameshawishi kile kikundi chote.
Yeah.
Yaani ambao na mapenzi yale ya dhati, yaani mimi Diamond, yani wameshawishi twendeni mwanangu twende, wengine wakafuata tu kama mkubwa mle, lakini
Hey, lakini watu wenye mapenzi.
wenye mapenzi kabisa ya kweli. Ukianza kufanya sorting unakuta unapata kama tano, watano hivi au saba ambao ndio wamefanya uhamasishaji mpaka kufika pale kwa Diamond. Sasa hiki kitu hiki sasa Kalima Story akasema hapana.
Sasa ameweza kuposti video hii hapa hivi. Alafu Karima Story bwana baada ya kuposti hiyo video akaja akasema kwamba siamini Diamond imefikia hatua hii ya kuwapanga watu eti mashabiki waje nyumbani kwake. Miaka yote hawa mashabiki walikuwa wapi? Kipindi Simba ni Simba kweli, sio sasa hivi. Anasema kwamba
Anasema si kila homa, kila ngoma inabuma.
kila ngome inabuma.
Anaandikaga ovyo kila ngoma, kila homa.
Sasa anasema kila homa inabuna. Kila kwa mdada kwa kuchapiaga ni maarufu.
Yaani kila posti zake, yaani posti zake, posti ile kama posti tatu, mbili kakosea, moja ndo kaenda sawa.
So anasema kwamba kipindi Simba ni Simba kweli, sio sasa hivi. Kila ngome inabuma, walikuwaga wapi?
Mashabiki wa hivyo. Mashabiki wa hivyo kulingana na yeye.
Kwa sasa hivi Simba kabuma, yani Diamond sasa hivi kaisha.
Mimi naweza nikamjibu ninavyohisi mimi kwa nini mpaka si mashabiki wamepata ile accessibility ya kuja mpaka kwa Diamond kuja kumuona. Kwanza Diamond kupiga show za hivi za vyama, yaani kama mwaka huu alivyopiga nyingi nyingi hivi da nini kazunguka mara nyingi nyingi. Yaani hizi show hizi ndio zimesababisha mashabiki wamfuate hadi kwake. Umeona hizi show, mara nyingi show zake Diamond sababu unajua ni zile za anatangaza kwamba na show itakuwa labda ni ile festival ya kwake, show kubwa ambayo mnaingia kwa pesa, alafu mnakuja kumuona anakuja kupiga, anapiga show usiku, umeona? Au labda kuna event yoyote labda anakutana na waandishi wa habari. Kwa maana yake raia hamruhusi kuingia mle, ni waandishi wa habari tu na baadhi ya watu nini, ataongea anaongea, baadaye anakuja atatoka nje, labda mashabiki wanaweza katoka pale wakashangilia shangilia mara mbili tatu, waka, hey, Diamond, alafu akaingia kwenye kipila akachapa.
Kwa hizi show ndo huenda mimi naweza kusema kwamba show hizi alikuwa anazifanya alizozunguka hapa Dar es Salaam ndo zimemfanya mashabiki wakasema kwa nini tuwashindaje kwenda, wana organize pale, anapiga show wako watu wanajadili, mwanangu tukimaliza hapo twende kwa Mondi, mwanangu tukimaliza hapo twende kwa Diamond, lakini mwanangu akishatoka hapo tumfuate. Kwa ndo watu wamekuta hizi show, baada ya kumaliza show hizi za nje hizi za live live mchana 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 kweupe, mtu anashuka kwenye show saa 6 afu anaingia kwenye ndinga anaondoka. Sasa mtu akijikubali hiyo saa 6 au saa 8 akaanza kwenda kwa Diamond, mbona mapema, mbona mapema, mbona mapema sana, si bado mapema hii saa 8 hii, lakini show namaliza labda saa 5 usiku afu uende kwake, mtapigwa na walinzi.
Anasema tunamkuta hapa home hapa.
Kwa ile za mchana mchana, kwa sababu jamaa kapiga show mnaenda, ndio maana walikuwa wanaweza mpaka kufika kwa Diamond, wanaanza kupiga naye story, wanataka tunamtaka Simba, tumetoka wapi Kawe, tunamtaka Simba, kwa sababu ni mchana. Diamond akasema acha nikaongea na mashabiki zangu.
Lakini kaka Kalima Story bwana ikawa ni shida.
Amesema walikuwa wapi miaka yote hiyo? Kipindi kile Diamond ni Diamond kweli. Lakini ngoma kila ngoma ina hit, asi kila ngoma eti inabuma.
Anatoa ngoma ina hit. Kwanza hivi akitoa ngoma inabuma.
Jamani. Yaani kale mastori hata sielewagi yani kwa nini yani.
Huyu hapa anasema kwamba ila Mondi hili lidemu sijui kwa nini asije akalipitia nalo. Eti watu wanamchukia Kalima Story.
Bila
Na Kalima Story aga anajua kwa kera.
sana. Kama ili dai mweza ka survive bila Mondi. Watu wana mambo sana.
Huyu anasema kwamba kaona King Kiba na Tembo wanajaza mashabiki wanakimbiliwa, akaona aje na mbinu ya kuwaita nyumbani. Anasema kwamba hapo basi limelipwa liko hapo nje. Sasa wamekuja pale, wamesema wamekuja kwa miguu.
Basi wamekuja kwa miguu, lakini hapa hapo limeshalipwa aliko nje linawasubiri waonane na Diamond afu waondoke.
Huyu anasema kwamba kuna basi hapo hivi nje.
Watu wana mambo sana, isi hatari mno.
Huyu anasema kwamba mtatubu mmoja mmoja kama ambavyo Tanzanite anatubu huko kwamba alitumwa aje muangushe Simba. Anasema Simba ni oksijeni ya peji za udaku.
Tanzanite bana, nimsikia bana amefunguka yote.
Kwamba alitumwa.
Alisema bana, mimi kuna watu wakasema kwamba eti si yani ngoma yake ile sasa ile ya Tanzanite ile uchawi na wanga. Akasema kwamba kuna mtu ambaye alimshawishi kwamba sema wewe ngoma ulikuwa wa kwanza na hilo beat ni la kwako kutoka kule Mwanza, kuna watu ambao walimwambia kwamba sema hivi ni ya kwako, Diamond ionekane si hivi na hivi na hivi, kaiba ngoma yako. Lakini Asifa naomba msamaha kwa Simba, kwa maana naomba nisamehe sana brother, nilikosea nini. Kwa katubu. Akasema nilikosea.
Kwa hiyo anasema atatubu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja ataweza kina Kali ataweza kubadilisha maamuzi baadaye.
Huyu anasema kwamba wamepajuaje kama hawajaelekezwa hawa watu?
Wanatokea wachache ambao unapojoga, nafahamu kabisa mimi ile nyumba nishawahi kupita siku moja. Mtu ajikubali. Kama wamepajuaje kama hujaelekezwa. Kuna mtu mmoja anakuta anapafahamu. Unafahamu wewe? Mimi napajua mpaka kufika. Twendeni. Sio wote unakuta wanapafahamu, unakuta hata wawili watatu wanapafahamu, wananyoka.
Huyu anasema kwamba acha wivu, wewe yule si wewe yule ni habari nyingine. Fikiria maisha yako mzee baba, usimwaze yule utafeli.
Pambana na maisha yako.
Kweli unaweza ukamwaza mtu ambaye
Ukianza kumwaza Diamond kafanya hiki Diamond hivi na alafu maisha yako akashindwa kuya control, ukafeli kweli. Kabisa.
Anasema kwamba tunajua wewe ni wa mkoani, kaa kwa kutulia, utafeli mjomba. Kitu ambacho ukielewi sio na comment.
Amemjua ni mkoani.
Ina maana kwamba hapo Diamond anaishi chini ya bahari.
Kwa Insta chini ya bahari watu wapafahamu. Si mtu anapita anasema hapo ndo kwa Diamond, mtu anapita anapona. Hapo ndo kwa Diamond, hapo kwa msanii mkubwa, yani kawaida sana. Kama hivyo tu Madale inavyojulikana, Madale kwa hapo, kwa Mama Dangote hapo, kwa Mama Dangote watu wanafahamu.
Kwa sasa kwamba sasa kubuma huko vipi wakati mpaka sasa yeye ndo kinara? Kalima Story vipi mama?
Nani kabuma? Kweli. Kama unasema kwamba wamebuma, na wakati asivyo na kila ngoma anaotoa Diamond anaingia trending namba 1. Mtoto wake tu Zuchu hapa anatoa ngoma zinaingia sio kwenye chat za YouTube worldwide. Ameingia ngoma yake hii hapa ambayo katoa na Joeboy Nobody imeweza kuingia mpaka nafasi namba 14 worldwide. Bado wako vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba hivi mbona hata tuzo za huko abroad jamaa hatumuoni tena? Ndio kusema zama zake zinaelekea mwishoni mwishoni au?
Jamani. Katajwa kwenye Mafrima, katajwa kwenye Afrima, katajwa kwenye ile African Entertainment Awards, kwenye category tofauti tofauti.
Huyu anasema kwamba alafu haoni kama sifa zingine zitamletea madhara. Asidhani kila anayemshangilia anampenda. Wengine ni wanafiki tu, ustaa mavi.
Of course. Kwenye kundi la watu kila mtu anakuja kwenye wale ni mashabiki, lakini kwenye wale mashabiki Sio kila wote anakuitikia mimi.
Lakini wale ni mashabiki wale wa kutosha bwana. Kwa hata unamshauri asingetoka.
Sio vizuri. Yeah, sio vizuri.
Asingetoka pale.
Unakuta mle mle kwenye wale watu ambao wameingia wako kwenye kile kusema je, ni mashabiki zako. Inatokea la kutokea unapigwa tumbo pale unatobolewa kama ufio.
Ah, hamna bwana.
Sure. Haya mambo yapo haya. Yaani mimi nakwambia vitu ambavyo vipo.
Hamna bwana.
Sure. Yaani mtu, yani hakuna star ambaye anajiachia hivyo duniani kwa mashabiki zake hivyo. Hapana.
Kwani pale ametoka na bodyguard?
Ya, bodyguard kwa nafanya mtu anamrukia anajikubali.
Sasa maanake wasingepiga show sasa.
Wasifanyeje?
Yaani maanake watu wasingekuwa wanapiga show.
Yaani pale walivyokuja kwake. Sawa. Mtu alikuja namkangia pale pale. Kwenye show, mbona kwenye show unakuwa jukwani kule na watu wanakuwa wako kule kama chini chini kidogo.
Yaani maanake wanatakiwa labda sasa wewe uishi bila kuonana na watu.
Sure. Kuonana na watu unaonana na mashabiki zako. Angalia hakuna msanii ambaye anakuwa msanii mkubwa anakuwa ile free movement, yani yuko kwa watu nini. Oh, yeah.
Kwani watu wamemfuata nyumbani? Wewe timu gani wewe no?
Sasa si ndio mle mle. Mimi sina timu. Na kwa nataka nikuonyeshe kwamba kwenye mle watu wote wanaokushangilia sio kama kila mtu anakupenda.
Kwa maana yake asingetoka nje.
Kuna wengine wanakuwa na lengo pale.
Maana yake asingetoka nje.
Ya, angebaki tu angalia, oh, fresh haya, fresh tuongea, fresh. Au walinzi akamwambia waondoe wale watu wale. Wanaondoka.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.